Unafuata nini nyumbani kwangu?
Wewe unadhani kuna lolote linaloweza kunileta hapa nyumbani kwako? Nimekuletea huu uchafu wako.
Hivi unajitambua kweli wewe? Kwa hiyo unakuja nyumbani kwangu na miguu yako hiyo iliyokaka mbanio, nimekuletea huu uchafu wako. Unajitambua kweli wewe?
Unatakaje?
Toka nyumbani kwangu.
Sitoki, hata nikiamua kulala hapa nalala.
Nakuitia mwizi sasa hivi, toka nyumbani kwangu.
Sitoki mpaka uachane na mpenzi wangu.
Mpenzi wako? Mume wangu mie unamwita mpenzi wako?
Mpenzi wangu ndio. Unatakaje?
Muone uso ulivyomparama vile. Toka nyumbani kwangu nimekwambia.
Sitoki. Kuna ambacho ukijui dada. Kila siku ya mume wako humu ndani anakulisha matembele, mimi kila siku nakula kuku. Tena hotelini.
Yanakuhusu nini? Mimi nikila matembele, nikilala chini, wewe hayakuhusu. Toka nyumbani kwangu kabla sijakuitia mwizi.
Sitoki, sitoki.
Nishakwambia toka nyumbani kwangu.
Sitoki. Na utazidi hivyo hivyo kula matembele kila siku na visivyoliwa. Ovyo, mwangalie na uso ulivyomparama. Muone kwanza.
Ngumu kukubali kuwa haya yatapita, yatapita.
Ndugu yangu, hali ya mzee wangu imekuwa mbaya. Yaani amekuwa sasa hajiwezi. Amelala. Hawezi kwenda haja kubwa wala ndogo. Zote anamaliza pale pale. Sasa mimi ndo wa kumsafisha kweli. Kwa hiyo mimi nimerudi hapa. Nahitaji msaada wako. Naomba unisaidie.
Wewe si mara ya mwisho ndio ulikuja maskani yangu unafoka foka, si ndio? Yaani umekuja hata bila salamu afu unakuja unaanza unabwata bwata tu unanichukulia ile unaniweza, si ndio? Sasa sikia nikwambie kitu. Sepa. Oh, jikatae mwanangu.
Nisikilize. Shusha yote pa yako tuzungumze. Najua kweli nilikosea. Lakini nimeona hamna mtu mwingine ambaye anaweza kunisaidia isipokuwa ni wewe. Hivyo naomba unisamehe kwa yale niliyokosea. Lakini naomba unisaidie pia kama kuna uwezekano wa msaada mwingine.
Mimi nilijua tu masharti umekosea. Lakini nakupangilia ndo vile unaniona kama sio. Nakwambia mtu unaondoka. Afu leo unajirudisha maskani yangu, nataka nikusaidie. Nikusaidie nini? Sema sio kesi. Mimi nakusaidia kwa mara ya mwisho. Nisubirie hapo. Nipe nikafe na changu ufe na chako.
Hii masharti yake yenyewe.
Masharti ni yale yale. Nadhani unayajua kabisa. Chekecha.
Kwa hiyo hapa patafaa kabisa mimi nikwambie ninachotaka kukwambia. Yaani ukweli ndio uleta hapa mimi ni mambo mengi. Yaani mimi sitakagi mambo yale eti ya kusimamia ukucha. Yaani mimi nataka nikwambie kitu ambacho kitakufanya wewe ujisikie raha, burudani, mwanzo mwisho. Au nikuimbie mwimbo mmoja?
Na
Si ndio niache sasa nikuimbie kwanza nyimbo afu nikupe udaku au utaki?
Aya, niambie.
Mshika moja kucha chomoka. Unajua hiyo nyimbo? Aliimba Bibi Kidude mwaka 1902. Wewe ulikuwa bado hujazaliwa, hata mimi. Sema nimesoma kwenye vitabu. Sasa ndugu yangu, swala la kutembea na mwanamke huyu kesho huyu kama kuku, huo ni umalaya uliopitiliza. Hamna yeyote aliyokutagia yai, hamna yeyote aliyopata hata mimba ya kutaga hilo yai. Wameanza kugombana, wanagombania bwana. Nimewakuta wanadundana huko. Wanadundana babu. Kama yule mwingine yule mwenye mwili mwili kampiga mwenzake kichwa. Nini? Ulikuwepo?
Wameanza kupigana? Wapi huko?
Bondeni. Nimewakuta kule bondeni wanapigana. Yule dude ile tipo tipo limemlukia kichwa. Piga kichwa mwenzake. Mwingine akamlukia. Nakwambia yule mwanamke mwingine angekuwa na big bomb angevunja. Kamata mwenzake akamviringisha kama kitambaa cheupe. Kama vile anamnywa tu, anaanza kumlambalamba kama mbwa. Ha, ha, ha. Mwingine analia, Akakimbia.
Unajua haya ni mambo ya kiume. Tukiwa kama wanaume inatakiwa tuelezane kwa umakini.
Na kwa nini wamefikia hatua hiyo?
Ni umalaya. Yaani umalaya umewaponza. Ile nyimbo si unaniimbiaga eti akipendacho binti, mwanaume lazima atanunua. Haya, sikia nikwambie. Chagua kwenda kumkanda bi mdogo au kumkanda bi mkubwa. Wewe ndio utachagua. Si unaleta umalaya duniani humu. Kuda dadeki, baki na amzako.
Nisikilize sasa ndugu yangu. Huwezi ukaniacha hapa na bumbuazi. Mwanaume inahitaji uwe na siri. Sio, unanielewa? Sio, unanielewa?
Mimi mtoto wa kiume afu unajishikashika.
Ah. Vitu vidogo hivi ndugu yangu. Naomba tutunze hii siri, isisikie kwa mtu yoyote.
3,000.
Sasa ndugu yangu, uone kwamba leo nimekulipa na ungetoka patupu ingekuwaje?
Haya, hii 3,000 na kutunzia siri yako masaa mawili tu.
Utakuwa unanikosea sasa.
Achukua hela yako.
Hiyo tulia nayo. Alafu baadaye unapita pita pale soda nini kama kawaida.
Na nilikuwa nakutania tu, ungeshika tu hii hela. Hey, hapa hapa kila ningekuwa kila nikikutana na mtu kuna mwambia Kabigi ameoa, Kabigi ameoa.
Lakini fresh, si ndio?
Sawa.
Pita pita pale ofisini soda soda nini kawaida tu.
Hilo nalijua. Hilo nalijua. Usije kaanza na mimi kuniingiza ndani mule ofisini mwako ukanichangamsha. Sitaki mwana kwenda we. Mimi naondoka. Siri yako hii sitoitoboa, sawa?
Ndio inavyotakiwa. Tunza hiyo siri ndugu yangu.
Najua umeshaona kinachoendelea hapo. Sasa ibaki siri yako. Sitaki kusikia huko kote sijui umenitangaza nimefanya nini. Ulichokiona hapa kiishia hapa. Tofauti na hapo nitakugeuza nachotaka mimi.
Unitishi kwa lolote, kwa chochote. Na hata nikitaka nitoe siri yako huwezi kunifanya chochote. Kama unataka nikutunzie siri yako, kuna kitu nataka unifanyie.
Kitu gani?
Unamwona huyu?
Yeah, namuona.
Unamwona vizuri?
Ndio.
Nataka umuue.
Nimuue?
Ndio, umuue.
Kafanya nini?
Yaani huyu binti ananichukulia mimi mume wangu. Anajifanya ndo mzuri sana kwenye huu mtaa, yaani bingwa kutembea na waume za watu. Na ndio maana nataka umuue.
Wewe unadhani kuua jambo dogo? We vipi wewe? Hiyo kama ungekuwa unaiweza wewe ungefanya wewe. Nipe issue nyingine, sio hiyo ya kuua, hapana. Mimi kama jela naiona miaka buku kabisa hiyo.
Utaki kwa hiyo.
Sema sio kesi. Mimi naweza kukufanyia kazi yako. Una shilingi ngapi?
Kuhusu hela ni jambo dogo sana kwangu. Cha msingi wewe nifanyie kazi yangu.
Basi poa. Nige namba yako.
Yaani ninavyokuambia Batuli, nimechanganyikiwa. Sijui naanzia wapi. Sijui yani shemeji yangu alikuwa anatafuta nini? Sijui alikuwa anatafuta nini. Mimi ninavyokuambia amemuona mtoto wangu akibadilika kuwa nyoka.